Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: nchi masikini zinanyonyesha watoto zaidi ya nchi tajiri, lasema shirika la UNICEF. Tanzania yavalia njuga suala la uhifadhi wa misitu. Na mashinani leo twabisha hodi nchini Kenya. Ni changamoto gani za wakabili watu wa asili ya Warendile? Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo tarehe 10 Mei mwaka 2018, na tuanze habari zetu. Idadi ya watoto wanaokosa kunyonya maziwa ya mama bado ni kubwa, hususan miongoni mwa nchi tajiri duniani, unasema uchambuzi mpya uliotolewa hii leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Selina Chorobon na taarifa kamili.
Uchambuzi huo unasema takriban watoto milioni 7.6 kote duniani hawanyonyeshwi maziwa ya mama kila mwaka. Maaike Arts ni mtaalamu wa masuala ya lishe wa UNICEF mjini New York. Amesema changamoto kubwa kwa wanawake ni msaada na sera.
Women need support to breastfeed, which includes supportive policies, it means support from health workers, it means social norms, it means communities that support women.
Wanawake wanahitaji msaada wa kisera ili kunyonyesha. Inamaanisha msaada kutoka kwa wahudumu wa afya, mila na desturi, jamii ambazo pia zinasaidia wanawake. Hivyo msaada huu hivi sasa hupatikani ipasavyo katika nchi za kipato cha juu ukilinganisha na nchi za kipato cha chini.
So this support is apparently not sufficiently available in the high-income countries compared to lower-income countries.
Uchambuzi huo wa UNICEF unaonyesha kwamba ingawa unyonyeshaji wa maziwa ya mama unaokoa maisha, kulinda watoto na mama dhidi ya maradhi hatari na kuongeza ufahamu wa kiakili kwa mtoto, inakadiriwa kwamba asilimia 21 ya watoto katika nchi tajiri hawajawahi kunyonyeshwa, na katika nchi za kipato cha chini na wastani kiwango ni asilimia 4. Akisisitiza umuhimu wa kunyonyesha, Bi Arts amesema.
What we know is that breastfeeding is very important for babies and mothers.
Tunachofahamu ni kwamba unyonyeshaji ni muhimu sana kwa watoto na kina mama pia.
In babies, it reduces the chances of dying early in life.
Kwa watoto unapunguza kiwango cha vifo vya mapema, unazuia idadi kubwa ya magonjwa kama vile kichomi na kuhara, lakini pia fursa ya kuwa tipwatipwa.
It reduces the prevalence of diseases even like pneumonia, like diarrhea, but also it reduces the chances of getting overweight and obesity.
Na kwa kina mama tunaona kwamba unapunguza nafasi ya kupata saratani ya titi, pia unalinda dhidi ya saratani ya mirija ya uzazi na kisukari.
And for mothers, the lower their chances are for breast cancer, protects against ovarian cancer in mothers, against diabetes.
Ameongeza kuwa ili kuchagiza kina mama kunyonyesha hasa katika nchi tajiri ni kuongeza ufadhili, sera za likizo ya uzazi, kuruhusu unyonyeshaji katika maeneo ya kazi, sera za kupunguza biashara ya maziwa mbadala, chupa na pia msaada unaohitajika pindi mama anapojifungua.
Maendeleo na amani ya kudumu katika eneo lililogubikwa na mizozo Darfur nchini Sudan vitaletwa na raia wenyewe wa Darfur pamoja na serikali ya nchi hiyo. John Kibego na taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na kamanda wa kikosi cha pamoja cha Muungano wa Afrika AU na Umoja wa Mataifa cha kulinda amani Darfur UNAMID, Luteni Jenerali Leonard Ngondi mjini New York, Marekani, kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa akihudhuria vikao vya masuala ya ulinzi wa amani. Ngondi ameongeza,
Amani ya kudumu katika nchi yao itatimizwa na wao wenyewe kujenga nchi yao. Wao wenyewe ndio wako na jukumu kubwa kuliko mtu mwingine yeyote kujenga nchi yao. Wale marafiki kama UnitedNations ni kusaidia tu kidogo, lakini amani na maendeleo ya kudumu ni juu yao. Na mapema wakikaa chini mapema waweze kutambua matatizo yao ni gani, naona mipangilio ya kuyatatua, the better for them.
pamoja na mafanikio yaliyopatikana, changamoto bado zipo na hivi juzi tu kumeripotiwa mapigano mapya Jebel Mara. Je, anaamini kuwa wanaondoka na kuacha kila sehemu ya Darfur ikiwa salama?
Hakuna wakati kila kitu itakuwa salama, iko matatizo hapa na pale, lakini pahali inafikia sasa, yale matatizo iko wenyewe wanaweza kujiendesha. Hata wakiwa wenyewe wako watakuwa na matatizo tu. Matatizo haitaisha. Matatizo inatakiwa matatizo watu wajipange namna ya kuweza kuishi na hiyo matatizo na namna ya kuitatua wakiwa wanaelewana wenyewe.
Na punde ni mashinani, na leo tunaelekea nchini Kenya ambako tunakutana na Bi Kibosho Hargura ambaye ametoka kwenye jamii ya Warendile kutoka kaunti ya Marsabit, akipaza sauti katika jamii hiyo kuhusu changamoto wanazopitia.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman na tunaendelea. Tanzania inasema inasimamia kidete suala la uhifadhi wa misitu. Taarifa kamili anazo Siraji Kalyango.
Kauli hiyo ni kwa mujibu wa Dr. Ezekiel Mwakalukwa, mkurugenzi wa misitu na nyuki katika Wizara ya Mali Asili na Utalii nchini Tanzania, akihojiwa na idhaa hii kando mwa jukwaa la 13 la misitu linaloendelea jijini New York, Marekani. Dr. Mwakalukwa amesema ni kwa kuzingatia hilo ndiyo maana wanashiriki jukwaa hilo ambalo
Mkutano huu wa jukwaa la 13 una malengo kadhaa ambayo nchi wanachama tunatakiwa tushiriki. Lengo mojawapo la mkutano huu ni kufanya maandalizi ya mkutano unaokuja wa 14 ambao utahusisha wakuu wa nchi kufanya maamuzi kuhusiana na malengo endelevu ya dunia, Sustainable Development Goals. Kwamba mkutano ule utajadili kuhakikisha kuangalia wamefikia wapi katika kutimiza hayo malengo. Kwa hiyo mkutano huu, kwa sababu wenyewe umejikita kwenye masuala ya misitu, nataka na sisi tujiandae ili kuwashirikisha wakuu wa nchi jinsi gani misitu inaweza ikachangia kufikia hayo malengo ya maendeleo endelevu. Na hasa tunajikita katika malengo kama manne ama matano. Ni lengo lile namba 6, namba 7, namba 11, namba 12, namba 15 na namba 17. Lengo namba 6 ni linahusiana hasa na kuwa na uendelevu wa masuala ya maji, upatikanaji wa maji kwa njia endelevu. Namba 7 ni upatikanaji wa nishati endelevu. Namba 11 ni kuwa na miji ambayo ina mazingira mazuri na makazi mazuri. Namba 12 ni kuhusiana na kutumia bidhaa zilizozalishwa katika mazingira endelevu, kwa maana ya zimezalishwa katika mazingira ambayo yanatunza mazingira, sio bidhaa ambazo zimezalishwa katika mazingira ya kuharibu mazingira. Namba 15 ni masuala ya uhifadhi na maendeleo ya misitu. Na namba 17 ni mashirikiano ya nchi mbalimbali katika kufikia kuwa na usimamizi endelevu wa masuala ya misitu, kwa sababu haya yote unaweza ukayapata ukiwa na usimamizi endelevu wa masuala ya misitu. Kwa hiyo ndio lengo hasa la mkutano huu. Kwa hiyo sisi tumewakilisha nchi ka Tanzania ili tuweze kutoa mchango wetu katika kuangalia jinsi gani na sisi tunafikia hayo malengo ambayo nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa umeyakusudia.
na kuhusu hatua zilizopigwa na Tanzania katika uhifadhi wa misitu kufuatia malengo yaliyowekwa na Umoja wa Mataifa kuhusu ulinzi wa misitu duniani, Dr. Mwakalukwa amesema.
Kuhusiana na masuala ya misitu tumepiga hatua. Lengo mojawapo ambalo limewekwa na Umoja wa Mataifa ni kuhakikisha kwamba tunahifadhi misitu na kutumia misitu kwa njia endelevu. Kwa maana ya kwamba Umoja wa Mataifa ulifikiria au uliona kwamba dunia kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa misitu na kasi inakuwa kubwa, na ndio chanzo cha jukwaa hili. Kwa hiyo liliweka malengo 6, anaitwa Global Forest Goals na target 26. Sasa moja ya lengo au Global Forest Goal namba 1 ni kuwa na usimamizi wa misitu ulio mzuri na matumizi yaliyo mazuri, lakini pia kuongeza eneo la misitu katika dunia. Na target mojawapo ilikuwa ni angalau kuongeza eneo la misitu kwa 3% ya misitu yote ya dunia, tuongeze kwa 3%. Na takwimu kulingana na FAO ya waliofanya assessment 2015, ukubwa wa misitu wa dunia ni takribani hekta bilioni 4. Sasa kuongeza eneo la msitu kwa 3% Unaongelea kama hekta milioni 120 kwa dunia nzima. Sasa sisi kwa Tanzania tulishaweka kuwa na mikakati, mkakati wa maendeleo wa miaka 5 wa Tanzania 2016 17 mpaka 2021. Tanzania ilijiwekea malengo karibu kama matatu ya kuhusiana na masuala ya misitu. La kwanza ni kuongeza eneo la hifadhi wa misitu asilia ya hekta 130,000 mpaka inapofikia mwaka 2020. La pili ni kupunguza matumizi ya mkaa kwa 60%. Na lengo jingine lilikuwa ni kupanda miti takriban milioni 100 kila mwaka. Kwa utaona wakati dunia inapanga mikakati ya kuweka hayo malengo ya kuongeza maeneo ya misitu, na sisi kama nchi tayari tulishaanza kuwa na mawazo kama hayo. Kwa hiyo tunachangia kwa namna moja au nyingine kufikia yale malengo ya dunia.
Na wewe kama mkurugenzi wa misitu katika Wizara ya Maliasili.
Unaotarajiwa kukunja jamvi kesho, unazungumzia mikakati iliyowekwa na nchi wanachama Umoja wa Mataifa kuhusu uhifadhi wa misitu kama njia pekee katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo mara nyingi husababishwa na uharibifu wa mazingira pamoja na ukataji miti kiholela.
Na sasa ni mashinani, namkaribisha Bibi Koboso Hargura kutoka jamii ya Warendile. Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Hoboso Hargura Hadichare, lakini nikiangalia watu wetu bado sisi tuko nyuma. Tunafaa tujikakamue ndo tuweze kufikia ulimwengu wengine, na pia kujaribu kuwasaidia kufahamu ya kwamba dunia inasonga mbele, kwa sababu watu wangu bado ni wafugaji, bado wanatembea na mifugo zao. Wao wanakuanga northern part of Kenya, na pia ni jamii wachache sana, sio wengi vile wanakana.
Naam, na kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka makao makuu jijini New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Pia waweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Kutoka hapa New York, mimi ni Patrick Newman nikikutakia amani na heri.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.